Mwanzo kabisa kuna kitu kwa Kiingereza inaitwa original plan of God. Original plan of God was for the kings to be ordained and appointed by the priests.
Ndio.
Na wakati watu walikataa kujua hiyo, ndio tuliambiwa na watu wengine turudi nyuma, na wao wakakuja hapa duniani ama hapa Kenya, wakabeba mashamba yetu, wakabeba kila kitu, sisi tukiendelea kupiga ndarama na kuimba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mambo ya kiroho na mambo ya siasa yanafaa kuandamana.
Ndio.
Hiyo utaisoma katika kitabu ya Samueli yote, utaona Mungu akimwambia Samueli, enda uchague mtu anaitwa Daudi, na akamwambia pia, mimi nimewachana na Sauli, usiendelee hata kuombea Sauli tena, nimemkataa.
Ndio. Ndio. Aha.
Kwa hivyo utaona maongeo katikati ya Mungu na mtu anaitwa Samueli, na mimi ndio Samueli wa leo.
Ndio.
Kwa hivyo ninaweka, kwa Kiingereza tunasema ku strike a good balance between the two, usimeswe na yoyote.
Ndio. Lakini Bwana Barnabas, Bishop Barnabas, katika chaguzi zilizopita ama ambazo zimepita hapa nchini Kenya, tumeona kanisa limekuwa mstari wa kwanza kusukuma Wakenya kuweza kuchagua viongozi, na baadaye lile kanisa linalaumiwa na Wakenya kwamba mlitusukuma mkatuambia huyu ni mzuri, lakini tunaona mambo yanaenda vibaya.
Yes.
Nimesema katika chaguzi mingi zimepita.
Ni kweli hilo nitajibu tu nikirudi kwa hiyo kifungu ya Biblia ambacho nimetangulia kwa kukitaja.
Ndio.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Ndio.
Mungu mwenyewe ndiye anaongea na Samueli hapo. Anamwambia, maana Samueli, ni wewe nilituma uende umuweke mafuta ama umutawadhe Sauli, na mimi ndio nilikuwa nimeongea na wewe Samueli.
Ndio.
Saa hii nimegeuka sasa, maana huyu Sauli amekataa kuenda kwa ile njia nilipanga ipite. Maana kuna kitu kinaitwa the will of man. The will of God will always respect, God will always respect the will of man. Kwa hivyo mtu ukishatiwa mafuta na watumishi wa Mungu na wakuombee na wakusupport, kama vile mimi binafsi namsupport His Excellency Rigathi Gachagua, ni jukumu lake baada ya yeye kuingia kule Mungu anampeleka, ajue kutengeneza urafiki, asimeswe na ukubwa ama asiwe mlevi wa ile mamlaka.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo saa hii tunajuta ni kweli, lakini hatutakosa kuonyesha watu barabara, kwa sababu pia si unaona hata Mungu anamwambia Samueli mwenyewe, mimi nimekasirika na Saulo, wewe ende umwagie Daudi mafuta awe kiongozi wa nyumba ya Israeli.
Ndio.
Kwa hivyo Mungu anaweza ongea mara ya kwanza, anaweza ongea mara ya pili, na hata anaweza ongea mara ya tatu. Ndio hiyo maana pia ni vizuri kanisa, niliambia hapa msome Ezekiel 33. Biblia inasema vizuri ya kwamba wewe, he was the major prophet Ezekiel. Wewe ukae kwa ile tower inaitwa nini na Kiswahili sijui, tower of your watch. Unaona, ukae katika ulingo wa ulinzi wako.
Ndio.
Ukiona upanga unakuja, ambia watu kwa kambi. Wakitoroka wataponya nafsi yao.
Ndio.
Ukiona upanga ukikuja, ukatae kuambia hawa watu mnalinda katika hili kambi, damu yao, ukikataa kuambia damu yao itaulizwa mikononi mwako. Kwa hivyo ni wajibu wetu, it is our cardinal responsibility kama kanisa kila siku kuambia watu barabara ni hii, na tunakuaga tumeomba Mungu pia, sio mambo tunaamkanga tu tunaanza kuongea.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana kuna hata wengine sijui wanaongozwa na tumbo. Ni mzuri kusikiza roho wa Mungu.
Lakini ndio. Lakini Bishop Barnabas, nataka niulize hili. Ni kweli kanisa halijakuwa na sauti moja hapa nchini Kenya?
Kanisa ni kweli nitakubali katika asilimia fulani. Unajua tuliamuka siku ingine huko mbele tumekuwa tumenajifisha, tunakuwa fence sitters huko, tunangojea serikali yoyote ingie tuandamane nayo. Lakini kwa uchaguzi wa mwaka uliopita, I mean uchaguzi uliopita wa mwaka wa 2022, kanisa liliamka kwa njia kubwa na tukawa tumeshikana kanisa mzima kama asilimia 80 kusema ya kwamba barabara ambayo Mungu anataka tuende ni hii.
Ndio. Ni aha.
Kwa hivyo kanisa, in fact hata kwa Yesu mwenyewe tunaona kulikuwa na Judas.
La Judasi hawatakosa, lakini hiyo sio kusema ati kanisa halijashikana. Kanisa limeungana na mimi ni kiongozi wa kanisa mzima. In fact, mimi sio kiongozi kwa DCP, mimi sio kiongozi wa Christians alone. Mimi ni wa religious. Jina religious inamaanisha Waislamu, tuko na wao kwa DCP, wa Hindus, every religion tuko na wao mpaka Wakristiano. Ili to make sure Kenya inakaa mzuri.
Nimeuliza hilo swali kwa sababu kwa sasa kuna ulivyosema kwamba kanisa liliungana katika uchaguzi uliopita wa mwaka 22 na mkaongea na sauti moja kwamba tutaenda katika ile njia, na Wakenya wakaamini kanisa sana. Uchaguzi ukafanyika kwa njia sawa na tukapata viongozi ambao tulipata. Lakini baadaye tukaanza kuona kanisa ndio tu linasuta ule uongozi, na nasema huu uongozi sio ule tulitarajia. Lakini katika hayo tu mambo ya kusema huu ndio uongozi tulitarajia, huu ndio uongozi ambao hatukutarajia, tuliona pia kuna viongozi wa kanisa ambao walikuwa wanaunga au viongozi mkono sana kabla ya huo uchaguzi, lakini baadaye wakabadili nia, wakasema huu sio uchaguzi ama sio viongozi ambao tulitarajia. Lakini tukiendelea tena, tunaona tena kuna viongozi ambao walikuwa wanasema huo uongozi utakuwa mzuri, wakasema huu uongozi ni mbaya, tena wameanza kusema huu ndio uongozi ambao tulikuwa tunatarajia. Mambo yako vipi?
Hilo ni swali nzuri na ni swali nitalijibu kwa njia mwafaka.
Ndio.
Kwa sababu ni kweli. Sisi kanisa ndio tuliambia watu hii ndio serikali.
Ndio.
Na kanisa sisi hatuamini katika ile hali ya usaliti. Pale shida ilitokea ni wakati serikali yetu iliingia katika ulimwengu wa usaliti ikiongozwa na rais ambaye amekalia kiti leo. Maana alisaliti mwenzake. Na sisi, hasa mimi kwa kibinafsi niseme, tulimfuata. Maana kama mnavyojua, mke wa the second deputy president ni Reverend, anaitwa Dr. Dorcas Rigathi.
Ndio.
Na yeye ndiye alitushika mkono, akatuunganisha hata na ile serikali Kenya mzima. Tukatembea kaunti 40 tu akituambia tusupport hiyo serikali.
Ndio.
Sasa wakati tuliona ya kwamba tena huyu mmoja amesaliti mwenzake na ameanza kunena mabaya juu ya mwenzake, na hapo mbele alikuwa ananena mazuri. Unajua ninyi mko na hii vifaa vya dijitali.
Ndio.
Na tunajua dijitali haisahau. Sisi tunaweza kusahau. Kwa hivyo mambo yote yako kule kwa nenda zenu. Habari ndio hii. Wakati alienda ulimwengu wa usaliti, hapo ndio Mungu anashukia. Hakuna kitu Mungu anashukia kama akina Judasi kwa kambi yake.
Ndio.
Unakumbuka hata Judasi aliposaliti Yesu?
Ndio.
Alienda akakufa kifo mbaya, alipasuka tumbo. Na mahali pale kukaitwa Akeldama, the place of blood. So hata Kenya leo, ndio maana mnaona damu ilimwagika nyingi. Ni ile tu concept ya kanuni ya nani ile ilitendeka wakati wa Judasi.
Ndio.
Kwa sababu wakati wa Judasi, damu ilimwagika, akapasuka tumbo. Hata saa hii watoto wetu wanakufa, nini yote inaendelea kwa sababu ya kitu kidogo, usaliti. Kuna mtu hakuweka ahadi. Na niombe Wakenya wote, hata wahubiri wenzangu, tafadhali usisaliti wale watu mnafanya nao kazi kwa dini yako, Kenya mzima, na hata mahala popote unapofanya.
Ndio.
Maana yote imetokea.
Ndio.
Hii dhoruba yote unaona, ni kwa sababu kuna kitu mbaya Mungu aliangalia kwa moyo.
Ndio.
Maana Biblia inaniambia Mungu, it is God who searches the hearts of men. Na kile anaona huko ndicho anabariki, na ndicho kina affect the entire generation.
Wow. Mtazamaji, tunashirikiana naye kiongozi Bishop Barnabas, ni kiongozi hapa nchini Kenya wa kanisa na ni kiongozi pia wa mambo ama masuala ya siasa katika sekta tu mbalimbali. Ndio tunaendelea kuzungumza naye siku ya leo, tukiangazia tu mambo kadhaa ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya. Ni kwa asilimia kubwa tu kanisa limekuwa likiaminika sana katika mambo ya uongozi, katika mambo ya kupeana mikakati, katika mambo ya kupeana uongozi katika vitengo tofauti tofauti hapa nchini Kenya. Lakini kwa mara mingi Wakenya wapo katika hali ya tatanishi. Kuna mahali wanafika wanasema ndio kanisa inatuongoza vizuri, lakini ipo sehemu ambayo kanisa inafika inatukanganya.
Utasema vipi katika hizi? Sababu tunangojea chaguzi zingine hapa nchini Kenya. Kama kwa saa hii, kabla huu mwaka hujaisha tunangojea by election. Kabla miaka 2 iishe, 2027, pia tunangojea uchaguzi. Na kanisa litakuwa linaangaziwa sana ama linatazamiwa sana na Wakenya kuweza pia kupatiana mwelekeo, tupite hapa au tupite hapa. Itaaminika vipi?
Kanisa ni idara ya kuaminika siku zote.
Ndio.
Kwa sababu tunajua kila siku kanisa hatuongozwi na mambo yale yanayoendelea. Na mahali pengi pale kanisa imekuwa ikilaumiwa, ndio, ni kwa sababu kuna wachache. Maana kama vile tunavyoelewa, ndio, kwa Kiingereza tunasema, in every society there are quacks. Even in the media fraternity, in the nurses fraternity, yes, everywhere in the society there are those quacks. But now there is no collective judgment. Ati tuseme sasa, maana mlituambia hivi na ikaenda hivi, ndio, sasa itaishi namna hivyo. Hapana, Mungu wetu pia ni Mungu wa kubadilisha maneno. Kwa hivyo Wakristiano hawafai kutoamini wahubiri wao ama direction ile watumishi wa Mungu wanawaambia waelekee. Kwa sababu gani? Wao ndio wanasikia Mungu, ndio, wao ndio wanaona vile Kenya inaendelea. Maana sisi kanisa hatuwezi shika mkono jambo la watoto wadogo kuuawa na kumwagika kwa damu.
Ndio.
Na alafu siku ingine tunasikia kiongozi wa nchi mwenyewe akisema, "Piga risasi ya miguu, peleka hospitali, peleka kwa koti."
Kotini.
Hiyo ni maneno hayana huruma hata ndururu. Hiyo sio.